Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya TARI kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam Sabasaba. Naitwa Pascal Mayalla, karibu. Mfululizo wa vipindi hivi vya ushiriki wa TARI kwenye maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam Sabasaba utakuwa una sehemu tatu. Kipindi hiki ni cha kwanza, tukamsikilize mkurugenzi mkuu wa TARI Profesa Geoffrey Mkamilo akitambulisha banda la TARI kwenye maonyesho haya. Wapenzi watazamaji, kwenye Sabasaba hii, moja ya taasisi ambazo zimeshiriki kwa kishindo sana ni taasisi hii ya utafiti wa kilimo Tanzania. Wengi hawafahamu kwamba Tanzania inategemea kilimo. Uti wa mgongo wa Tanzania unategemea kilimo. Ili kilimo kiwe na tija na kilete mafanikio, ni lazima tufanye utafiti, tuwe na mbegu bora, tuwe na mazao bora, tuwe na madawa mazuri, tuwe na viuatilifu. Sasa hawa watu wa TARI hao ndo wa taasisi, na kuna vitu wametuletea hapa ili tuweze kuviona. Tuna mkurugenzi mkuu wa TARI Profesa Geoffrey Mkamilo, atueleze kidogo. Sasa nimeona mmekuja kwa nguvu mno TARI, mweleze watazamaji wetu kwa kifupi sana kwa kipindi hiki kwa ajili ya TBC, watu wakija kwenye banda la TARI wategemee kuona nini hasa?
TARI hii ni taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania chini ya Wizara ya Kilimo, ambayo ina jukumu la kutafiti, kusimamia, kuhamasisha na kuratibu shughuli za utafiti wa kilimo hapa nchini. Hapa kwenye Sabasaba hii ya 47 ya kimataifa hii ya 47, jambo ambalo tumelileta hapa linafanana na kauli mbiu kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo ukiangalia hii taasisi tumeleta teknolojia mbalimbali za mazao ya kimkakati, lakini na mazao mengine ambayo ni kipaumbele katika taifa letu. Na teknolojia hizi zipo kwenye mnyororo wa thamani. Kuna teknolojia kama mbegu bora kwenye mazao haya, kuna teknolojia za usindikaji kwamba mtu anaweza akasindika zao akapata bidhaa zinazotokana na usindikaji. Kwa mfano kwenye korosho unaweza ukapata korosho zenyewe, lakini unaweza ukatengeneza juice, unaweza ukatengeneza mvinyo, unatengeneza na bidhaa mbalimbali zinazotokana na zao hilo la korosho. Kwa hiyo bidhaa mbalimbali zipo hapa ambazo tumezileta, lakini pia kuna ubunifu ambao tumeuleta leo hii kwamba kwa mfano zao la pamba, mkulima tunashauri anaweza akatumia mashine iliyoboreshwa kwa ajili ya kupanda pamba badala ya kutumia jembe la mkono ambalo wametumia miaka mingi. Unaweza sasa ukafanya kazi hiyo kwa kutumia mashine ambayo inakusaidia kupanda, ambayo hiyo inapunguza upotevu wa mbegu, lakini pia unapanda maeneo makubwa kwa muda mfupi, na kwa sababu hiyo unapunguza nguvu kazi na pia unapunguza gharama ambazo zingeweza kutumika hasa kwa ajili ya kupanda kwa njia nyingine za kawaida. Kuna mashine mbalimbali zipo, kwa mfano mashine kwa ajili ya kuangalia afya ya mimea, kwamba unapozalisha hizi mbegu bora, kuna mfumo unaotumia kuzalisha mbegu bora kwa njia ya chupa, ambavyo vyote hizi ni teknolojia tumezileta hapa. Sasa tumekuja na wataalamu kutoka vituo 17 vya utafiti wa kilimo ambavyo viko katika ekolojia mbalimbali za kilimo hapa nchini, lakini pamoja na wataalamu kutoka makao makuu pale Dodoma. Lakini lengo kubwa pamoja na kuonyesha hizi teknolojia, lakini pia ni kueleza jamii ya Watanzania na hata ambao si jamii ya Tanzania ambao wanataka kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo tunatoa mafunzo kuanzia namna ya kutambua mashamba, kwamba kabla hujawekeza lazima ujue kuna afya ya udongo, kwamba hivi udongo huu Unaotaka kulima korosho au mkonge, unataka kulima parachichi, unataka kulima mahindi na mazao mengine, huo udongo afya yake ikoje? Hiyo taarifa ni nzuri ili kwamba mtu kabla ya kuwekeza awe anajua kwamba unawekeza kwenye udongo wa namna gani na kitu gani unatakiwa kufanya ili kuboresha afya ya udongo kwa lengo la kuongeza tija na uzalishaji katika kilimo. Kwa hiyo wataalamu wapo ambao wamebobea katika maeneo hayo. Lakini pia tuna wataalamu wa mbegu, tuna wataalamu wa usindikaji, tuna wataalamu wa masoko. Utafanyiwa mahesabu kwamba unapowekeza kwa mfano kwenye zao hili la parachichi ekari kiasi gani, unahitaji uwekezaji uweke kiasi gani kwa ekari, lakini unategemea kupata nini. Kwa hiyo wataalamu wapo hapa kwa ajili ya kutoa hayo mafunzo ili kwamba wawekezaji wote ambao wanataka kuwekeza kwenye kilimo ili kwamba wasiwekeze kwa hasara. Kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu hapa Tanzania, mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Ndio maana tupo mahali hapa kama wataalamu. Ukiangalia kuanzia kona hii mpaka kona ile utakuta hizo bidhaa mbalimbali zipo, teknolojia mbalimbali, lakini na wataalamu wapo kwa ajili ya kuweza kutoa mafunzo sahihi yatakayomsaidia mwekezaji ili aweze kufanya biashara kwa faida. Haya ndiyo tunayoyafanya mahali hapa.
Baada ya kupata utambulisho wa mkurugenzi mkuu wa TARI Profesa Geoffrey Mkamilo, sasa niwatembeze katika banda la TARI. Tukianza tu hapa nje unapokelewa na mashine. Hebu tuangalie hii ni mashine ya nini? Watazamaji, nje ya banda la TARI unapokelewa na mashine ambao huu ni mtambo huu. Kuna ofisa wa TARI atanitambulisha jina na kutuambia hiki nini tunachokiona.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dawson Josephat Malela. Mimi ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Ukiriguru Mwanza. Mbele yenu hii ni zana rahisi ya kupandia mbegu, mbegu za alizeti, mbegu za pamba na mbegu za mahindi. Zana hii imetengenezwa mahususi kumsaidia mkulima kwa ajili ya zoezi la kupanda. Zana hii inao uwezo mkubwa wa kufungua ardhi kwa maana kuchimba mashimo, lakini inakuwa na sehemu ya kuwekea mbegu ambapo eneo hili tunaweka mbegu, lakini pia inakuwa na uwezo mkubwa wa kufukia. Kwa hiyo ina operate kwa maana inachimba mashimo, inaweka mbegu kwa nafasi, lakini pia inafukia. Hii mashine imelenga kumpunguzia mkulima mambo matatu. Moja, muda ambao amekuwa akiutumia kupanda kwa kutumia jembe la mkono. Kwa kutumia jembe la mkono, uzoefu unatuonyesha kwamba wakulima kati ya 6 mpaka 7 wale nguvu kazi wanatumia kupanda eneo la ekari moja kwa muda usiopungua masaa 8. Lakini zana hii inatumia saa moja huku ikitumia lita 1 ya petroli na ikiongozwa na mtu mmoja tu. Kumbe hii inaenda kuokoa muda. Si muda tu, lakini pia inaenda kuokoa gharama ambazo mkulima amekuwa akizitumia. Vibarua 8 mpaka 9 wakati mwingine wanaotumia kupanda eneo la eka moja kwa jembe la mkono hutumia sio chini ya wastani wa shilingi 40,000 mpaka 50,000. Lakini zana hii ukiitumia ni wastani wa lita 1 ya petroli ambayo ni shilingi 3,000, lakini mtu mmoja anayeiongoza shilingi 5,000, mathalan shilingi 8,000 tu. Tofauti kabisa na kutumia jembe la mkono. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wakulima kuchangamkia kutumia zana hii rahisi kupanda alizeti, pamba na mahindi pia.
Watazamaji, hii ndio kazi inaitwa bunifu, na ili bunifu hii sasa iweze kufika sokoni, lazima bunifu hii ibiasharishwe. Nyinyi, hii itabiasharishwa kweli na wakulima wataweza kuhimili kuinunua?
Asante sana ndugu mtangazaji. Zana hii imetengenezwa na gharama zake ni nafuu sana ambazo wakulima tunaamini wataweza kumudu, kwa sababu gharama ya hii planta ni shilingi milioni 2.5, ambayo utaona ndugu mtangazaji ni sawa tu na sawa mtu anavyoamua kununua bodaboda. Kwa hiyo ni zaidi ya kwamba ukinunua hii hapa inakwenda kurahisishia shughuli zako za kilimo.
Na tunaamini kabisa mkulima akitumia zana hii, kwa kuwa inaenda kuongeza tija na uzalishaji mkubwa, kuongeza kipato, mkulima anaweza kanunua, iko ndani ya uwezo wake. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sehemu kubwa sana ameweka mazingira wezeshi nchini kwa ajili ya kuibua vijana wabunifu kama sisi hivi, kuhakikisha kwamba tunakuja na bunifu za namna hii kusaidia wakulima wetu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndugu Hussein Bashe, ambaye mheshimiwa huyu yuko sanjari na sisi vijana kuhakikisha kwamba vijana elimu yetu juu ya kilimo inatumika haswa kuhakikisha kwamba tunajikomboa kiuchumi nchini na kuwasaidia wakulima kwa sehemu kubwa. Nimshukuru mkurugenzi mkuu wa TARI Dr. Geoffrey Mkamilo, ambaye chini ya taasisi ya TARI ameweka mazingira rafiki kwa vijana kuendelea kutumia potential yetu ya elimu kuhakikisha kwamba tunaitumia katika shughuli zote za kilimo. Na mwisho wa yote ni washukuru COSTECH, Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa kuunga mkono uundwaji wa zana hii mpaka hapa ilipofikia. Asante sana ndugu mtangazaji.
Tunaendelea na kipindi hiki cha kutembelea banda la TARI ambako hii ni taasisi ya utafiti Tanzania, kilimo Tanzania, na kipindi hiki najikita zaidi kuongea na watafiti wenyewe. Mbele yangu hapa nina mtafiti, atanitambulisha jina lake, alafu atatuambia kwa kifupi hivi tunavyoviona hapa mbele yetu ni nini kwenye utafiti wake.
Kwa majina naitwa Dr. Mgaya Maumba, ni mtafiti kutoka kituo cha utafiti wa TARI Mlingano. TARI Mlingano ni moja ya vituo 17 vya taasisi ya TARI inayoshughulika na utafiti wa mazao pamoja na upimaji wa afya ya udongo na mazao tofauti. Sasa kwa TARI Mlingano ni kituo ambacho kimepewa jukumu la kitaifa katika kupima afya ya udongo, lakini hali kadhalika pia kufanya tafiti zinazohusiana na mazao ya mkonge. Tukianza na afya ya udongo, tupo hapa katika maonesho ya Sabasaba tukiwa tunatoa elimu kulingana na kauli mbiu ya maonesho mwaka huu inaposema Tanzania mahali salama pa biashara na uwekezaji. Sasa katika uwekezaji upande wa kilimo tunasema ili uwekeze kwa tija, uhakikishe kwamba unavuna na safari yako ya mavuno inaenda mpaka mwisho, lazima tuanze na kuangalia afya ya udongo. TARI Mlingano tumejikita katika kuangalia afya ya udongo na tunafanya upimaji wa ardhi au udongo unaofaa kwa mazao mbalimbali kwa mwekezaji yoyote anapotaka kuja kuwekeza hapa nchini. Katika afya ya udongo kwa kawaida tuna vimelea 17 ambavyo tunaangalia. Hivyo baada ya kujua mapungufu yanayotokana na hivyo vimelea 17, ni rahisi kumwelekeza mwekezaji aweze kutumia mbolea sahihi au umwagiliaji wa njia sahihi ili anapotaka kwenda kulima katika hayo mazao hakikishe kwamba mwisho wa siku hadondoki katika uwekezaji wake. Sasa mbali na kupima afya ya udongo, lakini tumesema tumejikita pia katika uzalishaji wa miche ya mbegu ya mkonge, ambako huko nako tunazalisha miche bora ambayo ni salama, na uwekezaji kwa sasa kwenye mkonge ni jambo kubwa kabisa ambalo linaleta tija kubwa kwa upande wa mazao haya mkakati. Lakini pia tuna mazao ya viungo. Tumekuja na mazao ya viungo tofauti tofauti, nayo haya ni yanatoka katika mkoa wa Tanga. Tuna mazao ya aina ya mmea unaitwa Allspice. Mmea huu una mambo ya ajabu kidogo. Una harufu ya viungo vya aina vyote ambavyo unavifahamu wewe. Ukiunusa utasikia harufu ya karafuu, harufu ya mdalasini, harufu ya pilipili manga. Kwa hiyo ni mmea ambao umejitosheleza. Unaongeza afya ya akili unapotumia katika kinywaji kama maziwa. Lakini pia tuna mmea wa tangawizi. Tangawizi ni dawa, lakini pia vile vile ni kiungo. Tumekuja pia kuonesha mmea aina ya iliki. Hii ni iliki ambayo inalimwa maeneo ya Tanga, lakini pia tuna mmea wa mkarafuu pamoja na miti ya matunda. Kiufupi ni kwamba katika uwekezaji kwenye mazao haya ya matunda ya viungo, Kuna fursa kubwa ya uwekezaji ambapo hapa nchini bado haijafanyiwa kazi ipasavyo. Nchi yetu ina fursa kubwa, nasema karibuni sana mje mjifunze na muwekeze katika viungo na matunda.
Jamani, mtafiti huyo anakuambia Tanzania bado kuna fursa kubwa ya uwekezaji kwenye miti ya matunda. Tusisubiri wawekezaji wazungu waje wawekeze na kutulimia, Watanzania wenyewe tuchangamkie fursa za uwekezaji. Kwenye banda la TARI pia utaweza kuona hawa jamaa wa Mlingano pia wametuletea mkonge, utafiti wa mkonge, na huu mkonge ambao unatoa nyuzi nyingi, lakini pia wametuletea baadhi ya zana zinazotengenezwa kutokana na mkonge kama mnavyoziona. Alafu kuna sehemu nyingine kuna PCR mashine na centrifuge mashine na kuna vidudedude naviona hapa. Mtazamaji, ukija banda la TARI kwa haraka haraka unaweza ukafikiri umeingia katika chumba cha mganga wa kienyeji, jinsi vichupa chupa vilivyofungwa hivi. Hebu tueleze kidogo dada, jitambulishe, tuambie hizi mashine ni za nini na hiki tunachokiona hapa ni nini?
Habari, karibuni kwenye banda la Wizara ya Kilimo. Tupo Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, tuko hapa. Mimi naitwa Rahma Mkangwa, ni mtafiti msaidizi kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo tawi la Mikocheni. Mbele yangu hapa kuna vifaa kwa ajili ya utambuzi wa magonjwa kwenye mimea, na pia ni vifaa ambavyo vinatumika kubaini aina mbalimbali za mimea. Pia zinatumika kwenye utambuzi wa vinasaba kwa watu wengine wanaofanya utambuzi wa vinasaba vya mzazi na mtoto. Hii ni mashine inaitwa centrifuge, hii ni mashine inaitwa PCR ama polymerase chain reaction. Na vifaa vyote hivi vilivyokaa hapa kuanzia hapa mpaka hapa ni kwa ajili ya utambuzi wa magonjwa kwenye mimea. Tukiachana hivi vifaa, pia hapa mbele yetu kuna miche ambayo iko ndani ya chupa, miche mbalimbali. Sasa kabla ya kuzalisha miche tunahitaji kutambua kama mimea yetu ina magonjwa ama la, ndio tunatumia vifaa hivi. Tukishatambua kama mimea yetu haina magonjwa, ndio tunaanza hatua mbalimbali za uzalishaji wa miche. Teknolojia hii kitaalamu inaitwa plant tissue culture na inafanyika kwenye mazao mbalimbali. Kuna mihogo, kuna viazi vitamu, kuna katani, kuna nanasi na mazao mengine ambayo yanatumia mbegu kwenye uzalishaji.
Mpenzi mtazamaji, hawa TARI wana hatari hawa. Yaani nyinyi TARI, watu wanakwenda hospitali na kuzalisha kwa chupa, nyinyi mnazalisha mimea kwa chupa.
Ndiyo, tunazalisha mimea kwa chupa. Kama nilivyosema awali, teknolojia hii inaitwa plant tissue culture. Na kwenye uzalishaji huu tunahitaji sehemu ya mmea, hatutumii mmea wote. Mfano nanasi, tunatumia hii sehemu ya juu, kikonyo cha juu cha nanasi. Kikonyo hichi kina uwezo wa kutupatia miche mingi sana, tofauti na uzalishaji wa kawaida wa miche kwenye udongo, ambako hii inaweza ikakupa mmea mmoja, lakini teknolojia hii inakupa miche mingi sana, kwa sababu tunatumia vipande vipande kwenye sehemu kama hizi za hivi vidude vya duara tunaita macho. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo inafaa sana kwenye uzalishaji wa miche mingi.
Watazamaji, niko katika sehemu nyingine, unaweza ukaona baadhi ya tafiti zinazofanywa na TARI na mbegu mbegu unaziona, mpaka zile sabuni pale unaziona, na hapa mpaka kuna alizeti naziona. Lakini kikubwa ambacho nimekiona na kimenigusa ni hili wese. Yaani kuna tunda la wese, kwanza ni bonge la mwese. Kuna dada hapa ni mtafiti, atajitambulisha na kutuambia nini tunachokiona hapa mbele.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Diana Obadia, ni mtafiti kutoka kituo cha utafiti kilichopo Kigoma, TARI Kihinga. Katika maonyesho ya Sabasaba tumetamani kuwaonyesha wakulima pamoja na wawekezaji katika zao la mchikichi bidhaa zote zinazotokana na zao la mchikichi. Huu hapa ni mkungu wa mawese ambao unatokana na zao la mchikichi. Kwenye mkungu wa mawese tunatoa mawese ambayo ni matunda, na kwenye hayo matunda ndo tunakamua mafuta kwa ajili ya kula, pamoja na kile kiini cha ndani tunakamua mafuta kwa ajili ya kutumika viwandani. TARI Kihinga ni taasisi ya utafiti yenye jukumu la kutafiti juu ya zao la mchikichi ambalo ni zao la kimkakati lililopo kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya mafuta hapa nchini. Kwa hiyo TARI Kihinga tunafanya nini?
TARI Kihinga tunazalisha mbegu za chotara aina ya Tenera ambazo zina uwezo wa kutoa mafuta kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hekta moja unaweza kutoa mafuta tani 4 mpaka 5, ambapo kwenye shamba la asili la mchikichi kwenye hekta moja utavuna tani 1.6. Tunapenda kuwashauri wakulima wafike TARI, wafike kwenye halmashauri zao, wapeleke mahitaji yao ya mbegu za mchikichi. Huko watapata mbegu bure kabisa na watapewa elimu ya namna ya kutunza mbegu kwenye vitaru mpaka namna ya kutunza shamba la mchikichi. Shamba la mchikichi litakupa faida nyingi, maana sio kwamba tu ya kwamba utapata mafuta, hapana. Utapata mafuta na bidhaa nyingine nyingi kama mbolea, kama kuni, kama mashudu, kama blue band, sabuni. Vipo viwanda vingi na wawekezaji wanaendelea kujitokeza. Mkulima usichelewe, maana itafika wakati utajilaumu. Karibu uwekeze katika zao la mchikichi. Tanzania ni mahali salama pa biashara na uwekezaji.
Dada, asante sana. Wapenzi watazamaji, huu mchikichi ninaouona hapa, mwaka 68 Malaysia walikuja Tanzania kuomba mbegu za chikichi, tukawapa. Sasa hivi Malaysia inaongoza kwa kutoa mafuta ya mchikichi ya mawese. Sisi Tanzania wenye mbegu bado tunaendelea kuhangaika. Ndio kwanza sasa hivi TARI amejitokeza kuwa mkombozi kutuletea mbegu bora. Ni aibu kwa taifa la Tanzania lenye udongo wenye rutuba, lenye ardhi ya kutosha, kuendelea kuagiza mafuta ya kula wakati tunaweza tukapanda chikichi na tukajitegemea kwa mafuta. TARI mnafanya kazi nzuri, hii kazi iungwe mkono na serikali yetu ili tujitegemee. Kiukweli kabisa, kwa nchi ambayo ina rutuba kama Tanzania, kuagiza sukari, kuagiza chikichi, kuagiza mchele, jamani, hivi ni vitu vya aibu. Tunakula michele ya watu wakati sisi tuna majuba ya kutosha kuotesha mchele. Sasa chikichi, changamkieni fursa.
Zifuatazo ni faida mbalimbali zinazotokana na zao la mchikichi. Zao la mchikichi ni zao linaloongoza kwa kuzalisha mafuta nchini, na mafuta yanayotumika kwa wingi hapa Tanzania yanatokana na zao la mchikichi. Basi kwa kuwa Watanzania hatujawekeza kwenye zao la mchikichi, nchi inaingia gharama ya kuagiza mafuta kutoka nje, alafu mafuta hayo huchakatwa na ndo hayo yanakuwa mafuta ya Korie, mafuta ya Safi, mafuta ya Azania kulingana na majina ya hivyo viwanda. Mafuta ya mchikichi sio kwamba yanaishia tu kwenye hii hatua au hii hatua. Watanzania wengi tunadhani kwamba mafuta ya mawese yanaishia hapa, kwamba hii ndo mafuta ya mchikichi. Hapana, hii ni mafuta ghafi ambayo yanachakatwa na kuwa mafuta ya Korie, mafuta ya Azania, mafuta safi. Sasa Watanzania, kwa nini tuagize mafuta kutoka nje angali tunaweza kuwekeza tukalima wenyewe na kuzalisha wenyewe mafuta ghafi na kuchakata mpaka kujitosheleza kwa kiwango kinachohitajika nchini? Sio tu mafuta hayo, tukishachakata mafuta, mabaki yanayobaki yanatumika kutengeneza blue band, kutengeneza sabuni ya unga na mengine mengi. Lakini pia makapi yanayobaki baada ya kukamuliwa mafuta yanatumika kama mbolea, na sio tu mbolea, yanatumika kwa ajili ya kuwasha moto, kwa sababu mchikichi una asili ya petroli. Kwa hiyo kwa sala la kuwaka yanawaka vizuri sana. Lakini sio hilo tu, ndani ya mchikichi, ndani ya matunda haya mawese kuna kijimbegu kidogo kinajulikana kwa jina la mise. Hiki hapa nacho kinakamuliwa mafuta. Kikikamuliwa mafuta yanaonekana kwa muonekano huu. Haya mafuta yana faida nyingi sana. Kwanza ni mafuta ya asili yasiyokuwa na harufu yoyote, kwa hiyo yanalinda sana ngozi. Lakini pia yanatumika kwenye viwanda kwa ajili ya kutengeneza sabuni. Aina nyingi ya sabuni zinatokana na zao la mchikichi ambayo ni mafuta haya ya mise.
Kwa nini Watanzania tusijitokeze tukawekeza kwa wingi? Kwa sababu hakika zao la mchikichi lina faida sana. Kwenye zao la mchikichi hamna kitu chochote kinachotupwa, na kwenye nchi zilizoendelea tayari wameshaligundua hilo. Ukienda kwenye nchi za wenzetu unakuta haya ni mafuta yanayouzwa kwa bei ya juu sana, kwa kuwa ni mafuta ya asili yasiyokuwa na kemikali, kwa hiyo yanatumika sana kwenye kutunza ngozi. Karibuni Watanzania, tuendelee kuwekeza kwenye zao la mchikichi.
Wito wangu kwa wadau wa kilimo kwamba kwanza lazima watambue kwamba kilimo ni biashara. Hii ndiyo kauli mbiu yetu. Tunasema kwamba ajenda 1030, kwamba ifikapo 2030 kilimo kitakuwa kimekuwa kufikia 10% kwenye kauli mbiu yetu kwamba kilimo hiki ni biashara. Kwa hiyo unapokwenda kuwekeza ni biashara, lakini ujue kwamba kilimo ni elimu, ni utaalamu. Si kutupatupa tu, unachukua mbegu na kwenda kutupatupa, hapana. Ni utaalamu. Na ndio maana wapo wataalamu wa afya ya udongo, wapo wataalamu wa mbegu, wapo wataalamu wa usindikaji, wapo wataalamu wa masoko na uchumi jamii. Lakini lengo ni kumhakikishia mwekezaji ajue kwamba hiki kilimo ni utaalamu. Kwa hiyo nashauri waje hapa, tunatoa huu utaalamu bure, kwa sababu hii tuko kwenye maonesho hii ya kimataifa ya 47, maonesho ya kibiashara, na kwamba Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Ili wawekeze wanahitaji utaalamu. Utaalamu huo wataupata hapa wakitembelea Wizara ya Kilimo. Kwa upande wa TARI nitaelezea tunayoyafanya kwenye utafiti, lakini wapo wazalishaji wa mbegu, wapo wanaodhibiti magonjwa na wadudu. Kwa hiyo ni kwamba wafike mahali hapa ili wapate hii elimu, na hii elimu wataipata kwa gharama za serikali, sio bure, hapana, wataipata kwa gharama za serikali. Huo ndio wito wangu unaotoa.
Asante sana. Basi jamani, huyu ni mkurugenzi mkuu wa TARI, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, Profesa Geoffrey Mkamilo, akizungumzia uwepo wa TARI kwenye maonyesho haya ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam kwa mwaka huu. Na kiukweli TARI wamekuja kuonyesha vitu vizuri mno na wameleta vitu vizuri mno, na tunawaga kutoka hapa Sabasaba, tutaonana tena na TARI kwenye Nane Nane kule Mbeya. Asante sana Profesa Mkamilo.
Asante sana.
Asante. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika kwa namna moja ama nyingine na kuona mambo makubwa mazuri ambayo TARI wametuletea hapa Sabasaba. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya banda hili la TARI. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama huu kwenye sehemu ya pili ya kutembelea banda la TARI. TARI wamekuja na banda kubwa, kwa kipindi kimoja hakitoshi. Kwa niaba ya management ya TARI na timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.